Feriche Mashauri naye amefanya vizuri na ni mwendelezo niseme hivyo wa mabondia Tanzania kwenda nje ya nchi. Tumeshuhudia wengine wakipoteza kabisa katika raundi chache, lakini Feriche Mashauri amecheza raundi 8, japokuwa ndio hivyo amepoteza pambano hilo kwa point. Pia naye unamzungumzia?
Kikubwa kuliko vyote, kwanza napenda nimpongeze kocha wake Captain Kanda Kabongo. Napenda nipongeze timu yake ya Kaseba Champion, timu ambayo ndio imekuwa inamsupport sana. Napenda nimpongeze refari mtetezi wa kimataifa Pendo Njau ambaye amekuwa anampa support, kwa naye karibu sana, pamoja na mabondia wengine wa kike kina Jessica Mfinanga na wengine kina Ana na wengine wote, kina Alkaida na wengine wengi. Kwa hiyo mafanikio yake ni kutokana na ile support ambayo ameipata, lakini pamoja na discipline ambayo yeye amekuwa anaifuata na anaifanya. Kwa hiyo imempelekea kufanya vizuri, kwa sababu amejiandaa mechi kwa muda mdogo, lakini kabla hapa alienda pia South Africa, alicheza na alifanya vizuri pia, na kaenda Russia. Russia ni nchi ambayo inaogopeka dunia nzima, lakini kafanya vizuri, kaweza kumaliza na mtu ambaye ni bingwa, ni mkali sana, ambaye amekuwa anawapiga mabondia wengi wakali. Kwa hiyo nadhani nidhamu yake na uongozi wake ambao yuko nao chini ya Captain Kanda Kabongo pamoja na wengine ambao kina Molali na watu wengine ambao wanamsupport imempelekea kuzidi kufanya vizuri na kufanikiwa zaidi. Kwa hiyo support ni kitu cha muhimu sana, lakini kikubwa kuliko chote ni wewe unajituma vipi, ni wewe unaamua nini kukifanya, ni wewe unajiamini vipi. Kwa sababu Feriche alikuwa na moyo kabisa kwamba yeye anaenda kushinda. Alishasema kwa nini kila siku tunapigwa na Warasha. Kwa alienda kwa ajili ya kupambana, alienda kwa ajili ya kushinda. Kama ambavyo umeweza kuona amecheza na mpinzani ambaye ni mzoefu, mrefu, mkubwa na nguvu, anajua anachokifanya, lakini Feriche aliweza kukoma naye na mpaka kwa maana na angepigana nje ya Russia lolote lingeweza kutokea, sio? Kwa hiyo napenda nimpongeze sana Feriche, awe ni mfano wa kuigwa na wanawake wengine waige mfano kupitia Feriche. Lakini makocha pia waige mfano kupitia Captain Kanda Kabongo. Amekuwa na upendo wa kweli, amekuwa anahangaika nao asubuhi, jioni, muda wote, usiku, mpaka familia yake wakati mwingine inaharibika kwa sababu ya kuhakikisha anawasaidia vijana wake wanafanikiwa. Na kweli amekuwa anafanya vizuri sana vijana wake wote, na hata kesho kutwa kuna wengine anacheza kina Al-Qaeda Mohamed na wengine wengi. Kwa hiyo support ni mpango mzima katika maisha, sio?
Sawa sawa. Nini unamshauri sasa kwa harakati zake anazozifanya kwa ushindi ama kwa nafasi yake aliyokuwa nayo mpaka hivi sasa?
Feriche anategemea kurudi leo, na akirudi atakuja moja kwa moja gym. Asikate tamaa, azidishe jitihada, azidishe nguvu, azidishe mshikamano, azidi kumwamini kocha wake, azidi kupendana, azidi kushirikiana, awatie moyo wenzake ili wenzake pia wahamasike. Kwa pamoja naamini tutafanikiwa na tutafika mbali. Naamini sio yeye peke yake, wako na wengine kina Jessica Mfinanga, kina Ana na wengine wengi watafika mbali sana, kwa sababu pia wana kioo, wana mfano mzuri wa mama yao, dada yao Pendo Njau ambaye ni mtetezi refari wa kimataifa, amekuwa karibu nao, amekuwa anawapa support. Lakini kubwa kuliko vyote, wana captain, wana kocha ambaye ana moyo na mapenzi ya kweli, Kanda Kabongo yuko tayari kugombana na familia yake kwa ajili yao, akiwa na msaidizi wake Molali. Kwa hiyo kwa pamoja wakizidi kuendelea kushikana, naamini kabisa watafika mbali, watakuja kufanya maajabu sana, na itakuwa ni mfano mkubwa sana ndani ya Tanzania. Mungu awabariki, Mungu aendelee kuwasimamia, sio?